Zote hizi haya madhira yote tunayopitia, wale ndio chokochoko, ndio kuni zenyewe zile. Kwa hiyo zimejitokeza leo na inaenda Chauma, ni heri pia. Kwa hiyo mambo ni mengi yaliyotokea, lakini ndio hivyo, tusikate tamaa na inaelekea karibia tutafika. Tuna safari ndefu, lakini tusikate tamaa, tusikate tamaa na kama chaguzi za CCM ukiziangalia, watu wameumizwa sana. Wengine wanakuambia wajumbe walikuwa 1,200, lakini ukijumlisha idadi za kura walizopata watu zinafika 1,400. Sasa hizo kura 200 zinatoka wapi? Sasa hapo ndo najiuliza, hawa wanaoenda kwenye uchaguzi wanasema tunaenda kulinda kura, kama kuna kura zinaingia kutoka hewani ambazo hamzioni zinatoka wapi, mtalindaje kura? Kwa hiyo mambo ni mengi sana, tuko hapa ndo tunaanza kujadili, tusikate tamaa, lakini huko duniani mambo yanayoenda ni mengi sana. Ya, karibuni.
Shukrani sana dada Claire. Sisi tunaona kwamba Mheshimiwa Lissu akiwa ndani ajue kwamba tuko naye, wanaompelekea taarifa akiwa kwenye zile nondo asikie kwamba sauti zetu tuko huku, tuko naye, yanayoendelea hayatubabaishi, hayatusumbui. Ajue kwamba ana watu maelfu na mamilioni ambayo tuko naye, asijisikie mpweke. Yoyote anaenda kumsalimia Mheshimiwa Lissu pale Ukonga, amweleze kwamba tuko naye, tunaongea naye yale aliyotuambia, aliyotuhusia, aliyotuelekeza, aliyotufundisha kuhusu katiba na kila kitu tunayafanyia kazi, tunapiga kelele, tunamkumbuka na tunamisi na tutaendelea naye, kwa sababu naona nguvu ni kubwa sana kutaka kusahaulisha, ionekane kwamba tumesahau, ionekane kama vile yani hakuna kinachoendelea. Sisi tunasema ni yeye, hiyo haitaisha kaka, mimi nitabaki na ni yeye, ni yeye mpaka mwisho. Kwa hiyo Mheshimiwa Lissu ambaye ndo ametengeneza sasa upinzani wa kweli Tanzania, upinzani madhubuti, upinzani ambao ndani ya siku ngapi ambazo alikuwa madarakani kwenye chama hiki amekitumikia mwezi mmoja na wiki mbili ama miezi miwili tu na wiki mbili, serikali ikajialishia ikafanya ilivyofanya, watu wengine wakahama na tukaona wimbi linavyoendelea. Sisi tunasema tutabaki na yeye, tutaamka na yeye, tutakesha na yeye, ni yeye tu. Sasa Mheshimiwa Lissu ni nani? Mheshimiwa Lissu ni huyo hapa.
Nimeambiwa mkuu wa mkoa anapitapita wakati huu wa kampeni, anafanya ziara. Najua mapolisi hawatamwambia mkuu unakosea, hawawezi wakamwambia mapolisi, nanielewa. Sasa mimi nataka niwaambieni, mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya au mtendaji yeyote wa serikali wakati wa kampeni za uchaguzi haruhusiwi kufanya hicho wanachokifanya, haruhusiwi kufanya ziara. Akifanya ziara, sisi tutalindwa na mapolisi wapi wakati tunafanya kampeni? Akifanya ziara, wananchi watakuja kutusikiliza sisi saa ngapi? Kutusikiliza kwenye kampeni. Sasa bwana mkuu wa mkoa na mapolisi, nisikilizeni. Kwa vile hamwezi mkamwambia anakosea, mimi nawaambieni wananchi, waambieni mkuu wa mkoa unakosea. Sasa kama mtatumia mawe kumwambia hivyo, juu yenu. Kama mtamzibia barabara kumwambia mkuu wa mkoa huendi popote, shauri juu yenu. Kama mtamfuata aliko mkaenda kumzomea, je, juu yenu. Mimi nimewaambia kama mnaogopa mabomu, basi nendeni mkalale, mshughulikiwe na CCM. Watu wanaoogopa huwa wananyanyaswa. Mnaniambia, mnanielewa? Ukiogopa mabomu, kalale nyumbani kwako, usubiri kuchumwa ngozi na CCM. Tuache visingizio, tuache nini hii, tutakamatwa, tutafanya nini? Ndiyo, kama hutaki kukamatwa, acha kulalamika, acha kulalamika ukinyang'anywa ardhi, acha ukilalamika ukibanwa ziwani, usilalamike kabisa, kwa sababu unaogopa kukamatwa. Unanielewa? Tuache visingizio.
Nchi haikombolewi kwa maombi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mimi Mheshimiwa Lissu ameitengeneza asubuhi yangu njema kabisa na tunafurahi. Mimi najua tunafurahi wote. Hii nchi haikombolewi kwa maombi. Ukiogopa kupigwa bomu kalale nyumbani, ukiogopa kufanya chochote wewe nenda kalale na usilalamike. Bwana, ujumbe mzito ndugu zangu. Bwana kaka Jafet za saizi bwana. Jafet. Ah, okay, all right. Naona uko mbali kaka. Na sasa ndugu zanguni na
Niko hapa, niko hapa. Asalamu alaikum Sheikh.
karibu kaka, tusalimie baba.
Heshima yako mkuu.
Bwana salama kaka. Na mambo yanakwenda
Naona tunapambana, tunapambana chief. Naona
yanayojiri.
huku ground tunaona amahama nenda vuta nini nini, lakini mambo yanakwenda. Watu naona wana uchu wa madaraka kweli kweli. Watu kutoka CCM wanaenda ACT, ACT wanajitoa, wengine hawataki kugombea, walikuwa wanaogopa tu jahazi. Kwa hiyo mambo yanakwenda, mambo yanakwenda, lakini msimamo wetu nao unasikika kila mahali. Na sasa hivi ndio kila mtu sasa hivi naona anaelewa point ya why tulikuwa tunapambania no reform no election, kwa sababu mambo yanavyokwenda on the ground inaonekana kabisa wenye uchu wa madaraka ni wengi, lakini wenye kusimamia hoja wanajulikana na wanaonekana wazi. Yanayoendelea ndani ya CCM pia yanaonyesha wazi kwamba no reform no election sio kampeni tu ya Chadema, ni kampeni ya kitaifa kwa kweli. Na wanaosema no reform no election wako justified. Kwa nini tunasema no reform no election? Kwa sababu hata huko ndani ya CCM kwenyewe kunahitaji reform kubwa sana ili haki iweze kutendeka kwa watu wote. Otherwise we are keeping and watching, lakini kama wanavyosema tuko nyuma ya Tundu Lissu big time, na tunaendelea kumtia moyo na tunaendelea kutoa ushauri, tunaendelea kusimama na yeye siku za mahakama, everything whatever is possible ni kitu tunaendelea kufanya kuhakikisha kwamba ndugu yetu huyu arudi nyuma, chief wangu. Otherwise niko hapa stand by, more information, more update will come.
Shukran sana kaka Jafet. Tumegundua na mimi nimekaa nikaona na okay, kinachoendelea mimi naona tuko vizuri sana zaidi ya jana. Tuendelee tu. Ni siku yake leo, tuko naye Mheshimiwa Lissu. Utaniuliza yuko wapi sasa? Tuko naye hapa mioyoni. Nyie endeleeni na kutrend huko Tanzania, sisi tunasema ni yeye. Bwana, ni yeye na ndo za kweli na ndo chama cha matumaini kwa nchi hii ya Tanzania. Piga bomu, fanya vyovyote, tengeneza movie, fanya vyovyote unavyoweza kutrendi, fanya utakavyoweza, lakini niwaambie Heche Sasa tukasema leo ni siku yake mheshimiwa, akiwa tunajiandaa kuelekea kule mahakamani, kwa sababu kupinga ule uhuni ambao unaendelea, mnaelewa unaoendelea kule. Kwa hiyo ukaona basi tuamsheamshe na Mheshimiwa Lissu, yani watu wasifikiri kwamba ngoma nyingine hii hapo bwana, ngoma nyingine hii hapo hiyo.
Hili la kusema kwamba mlishauriana na mwenyekiti wako wewe usigombee mwenyekiti, mlikuwa mnazungumza kwamba wewe nadhani utaweza kugombea urais, lakini hadi baadaye ukabadilika, inaonekana unataka vyote, unataka uwenyekiti at the same time unataka urais. Kwa nini unadhani kwamba unataka vitu vyote nao, na ilikuwaje? Ilikuwaje?
Nashukuru umeuliza hili kwanza, na hili niliseme kwa masikitiko, kwa sababu si jambo zuri kusema mwenyekiti amesema uongo. Kwenye hili amesema uongo. Tulikutana.
Kama ni hela au ameshaingizwa kwenye mkakati, kwenye biashara ambayo inauza nchi hii, ambayo atakula yeye kwa laana na kizazi chake. Haiwezekani, yani mtu eti ambaye alikuwa analea mtoto leo anataka kumuua. Seriously? Leo.
Tunaowadhani kwamba wao ndio walikuwa walezi wa chama, kumbe ndio wauaji wa chama. It's an amazing, yani it's like Mungu ameamua kula kitoto. Sasa bahati mbaya huyu mtoto keshakuwa, na huyu mtoto hatakubali kuliwa tu kizembe. Sasa tutaonekana simba nani ambaye anabaki kutawala, tutajua tu siku si nyingi. Jamani, sisi tushikamane. Sauti yao inaonyesha kwamba wanaelewa kelele zetu tunazopiga. Wanasema hizo kelele za mtandaoni. Sasa kama kelele za mtandaoni zinakusumbueni nini? Zinawasumbua nini? But watu wachie huru, waachie chama huru kifanye kazi. Hawawezi, kwa sababu Ruge wanajua kabisa Watanzania mioyo yao iko Chadema, mioyo yao ndio na na wengine sasa hao wengine hao watu wa zambarau.
Mwenyekiti Mbowe amekuwa mwenyekiti kwa miaka 21. Kwa kama tunazungumzia kuokoa chama, haiwezi ikawa kinaokolewa na mtu ambaye amekiongoza kwa miaka 21.
Haya yetu macho Watanzania, they are not fools.
Inabidi awe mwingine.
Wanaweza kuwa waoga, tukawaita waoga, tukawadhania waoga, hawezi kuandamana, lakini wanaangalia movie, wanaiona na wanaielewa, hata kama ni ya Kihindi wanaijua kama hii ni ya Kihindi, hapa Amitabh Bachchan nikafanya hivi hapo, they know these things.
Kama tunazungumza mabadiliko yatakachokifanya chama chetu kiaminiwe tena na wananchi, kipendwe tena na wananchi, kifuatwe tena na wananchi, kitegemewe tena na wananchi, tunahitaji uongozi mpya.
Alafu wanachoka sana.
Hatuwezi tukategemea kipya kwa kiongozi ambaye ameongoza kwa miaka 21.
Watanzania tunachoka sana kuona wanasiasa. Seriously, lazima tufikirie mapambano ya katiba mpya iwe ni katiba ya tofauti na nchi nyingine zote, tusiige, kwa sababu politician, how can we put these politicians out of the sight?
Kuna mstari mmoja kutoka Robert Mugabe the freedom fighter
Yani, kwa sababu ukiwaangalia wengi hawajasoma,
kuwa Robert Mugabe the out of the life president.
ni midomo tu, ni kwamba watu wanajua kupendeza midomo, they are unqualified, hawana uwezo wa kufanya kazi ya serikali, lakini wanaingia serikalini, wanaenda kuiba, wanaenda kuzuia wale ambao ni bureaucrats ambao ndio wana
Na sehemu ya kugombea kwangu ni kuhakikisha kwamba mwenyekiti analinda legacy yake.
Nani kama wewe mzee baba, nani kama wewe?
uwezo wa kufanya kazi, wanakuwa chini ya wanasiasa.
Ni yeye uko kwenye vyuma vya ukonga pale, lakini mzee, sisi maneno yako yanaishi, maneno yako tunakukumbuka sana, na vile vile tumekumisi sana, na tunategemea kwamba Mungu akipenda tutakuwa na wewe huku uraiani, tuendeleze hii ngoma hii.
How long will it be? Yani we need a very different constitution. Ukiangalia constitution ya Kenya, oh, tunasema ni nzuri, mbona rais wao anaendesha hivi? Mbona bunge lao linawasahau wananchi? That means unaweza kuwa na katiba nzuri, lakini bado mkawa na
Hiyo sauti ya namna hii haiwezi kuzimwa hata kwa siku.
Ruge,
washenzi hawa wanasiasa ambao wanapewa hela,
Hii kitu itaishi miaka na miaka.
Ruge, niforwardie hiyo please, niforwardie
wanasahau kilichowapeleka bungeni, wanaamua kuwauza Wakenya.
ikikupendeza.
Sawa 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 sawa, Andrew Morgan, imekwenda hiyo, imeisha hiyo.
Ndivyo hivyo tunatokea Tanzania, the same thing, wanatuuza.
Nasema hivi, mheshimiwa mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani Tanzania ambaye haijawahi kutokea, chama cha ukweli kilichobaki kinachopambania Watanzania ukweli bila chenga.
Sasa tufanyeje? Yaani lazima tukae jamani, tufikirie kwenye vichwa vyetu, tunataka katiba ya namna gani tofauti, tusiige ya Ghana, tusiige ya South Africa, tusiige ya Kenya, kwa sababu tunaziona zote zina matatizo.
Sisi tunakukumbuka na tunakupambania na tunasema machozi yako ni machozi yetu.
Sasa sisi angalau tutoe mfumo ambao labda tutawaondoa wanasiasa wakae pembeni.
Tuko pamoja na wewe, tuko mbali, lakini maneno uliyotuambia yanaishi mpaka leo.
Kwani hivi rais hawezi kuchaguliwa mpaka awe ametoka kwenye chama? Kwanza hivi vyama tunavihitaji? Yaani hilo ni swali mimi nawatupia hilo. Hiki tunahitaji vyama vya siasa kuendesha nchi? I don't think so. Yaani hivi tunaweza, we can craft our own ideas and create, tukatengeneza katiba tofauti, ikawa tunaendesha nchi yetu kama kampuni ya CNE, kwamba bana, tumeweka malengo haya, CEO tunataka utimilize hii, usipotimiza unaondolewa, malengo hujayafikia. That's how things work. Ila sasa tumeona na tunaendelea kuona Mbowe. Ruge, mwite Mbowe ajitokeze kichwa, tunamsubiri kwa hamu sana, ila roho inachafuka, inachafuka,
Huyu Mbowe alikuwa kusema akatoka.
Alikuwa Chadema akatoka.
inachafuka, inachafuka. Yaani unasikia, unamsikiliza yule kijana, ningekuwepo labda ningemtemea mate vile.
Akatoka
Yaani nasikia kuchafuka kwamba hawa watu ndio walikuwa wanatucheza.
kaenda ku CCM.
Watu wanaweza kafikia naendelea wakasema, "Ah, sasa mbona vipi namna gani?" Ndio wasema kaka, si hatujalala, tupo na mapambano yanaendelea. Lazima morali watu wajue kwamba ngoma iko hai kabisa, ngoma iko imara zaidi ya jana, zaidi ya juzi, ngoma iko yani imara.
Waachie, watu wachie Ruge, watu wachie tuwaone, watu wachie waone kama hicho chama kimekufa, waache, watu wache huru waone, watuweke kwenye nani. Mbona wanataka kucheza mpira wenyewe? Wanachukua mpira kwa pani, wanakimbia nao. Watu wachie chama, watu wachie na iko right ya kusimama na kufanya siasa, waone kama kuna mahali wataenda wasizomewe. Wajinga ni.
Kaka Ruge, naomba kuongea kidogo.
Shukrani.
Unajua Huyu Yeriko si ndio alisema tunaenda anayeshindwa uchaguzi hakuna kuhama chama. Sasa imetokeaje? Aliyehama chama yeye si ndio alishindwa uchaguzi, yeye si ndio aliyehama chama? Haya mambo mengine tunabishana na watu ambao hatustahili kabisa kubishana nao. Haya mambo ya ukiangalia kwa kifupi ni kama ndo Chadema sasa ndio kwanza imezaliwa, kwa sababu Chadema ile tulikuwa kwenye Chadema ya matapeli. Hivi mnakumbuka wakati ule tulikuwa tunamuona Tundu Lissu anatembea kwa magari mabovu, anasema imebidi akodi gari la mtu. Kuna gari moja alikuwa analilipia mwenyewe, akasema kuna lingine la kubeba viongozi wake. Alikuwa na struggle. Mnakumbuka kile kipindi mpaka alikuwa anaenda anasema tunafanya awareness kwenye mitaa ile ya, alikuwa kule Manyara. Ndio alikuja kuomba msaada, akasema cost ya msafara imekuwa kubwa. Wakati ule alikuwa anamfrustrate, kumbe alikuwa wanamfrustrate aondoke mwenyewe Chadema. Walishamuona ule Lissu ni kipengele kupitisha mipango yao, kwao waliamua kumfrustrate. Sasa watu wakamuuliza makamu wa mwenyekiti, imekuwaje mwenyekiti wako yeye anazunguka na chopa na wewe una matatizo, gari mbovu, msafara? Akasema jamani, unajua hapo ndio unajua kuja kujua Lissu ni akili kubwa. Alisema sisi tuko tofauti, sisi ni wanasiasa na mwenyekiti mjue ni mfanyabiashara. Na watu walivyomuuliza sana, akasema marafiki, yeye alishasema, mwenyekiti alisema marafiki zake ndo anampa funds. Alisema chama hakina resources hizo za kuweza kunifacilitate mimi niweze kuwa na msafara. Akaulizwa sasa, mbona mwenyekiti wako anatembea na chopa? Akasema mwenyekiti, mkumbuke mwenyekiti ni mfanyabiashara. Sasa Lissu alikuwa anayajua wanavyosema Lissu ni mropokaji, alikuwa kuyajua na alitueleza hayo. Sasa hivi nyinyi mnaelewa maana ya biashara aliyosema mwenyekiti ana biashara. Shukrani, narudisha maiki Kakarugu.
Bwana, tuko imara sana. Mimi nafurahi nikiwasikia, ni napata roho yangu inafanya pie, yani inafunguka kweli kweli.
Kaka Ruge.
Kaka Easy, Easy wa Easy. Bwana, utakuja kaka Kevin akitoka kaka Dizi.
Bwana bwana, nimefurahi bwana, nimsikia dada Wazo. Dada Wazo amepasuka ile mbaya. Hawa ndio watu.
Nipo, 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 nipo. Sasa hivi niko mahali hawanigusi ng'o, wala hawagusi kitu changu chochote. Sasa hivi nipo huru.
Basi habari ndio hiyo bwana, Fama anakwenda officially kule. Ndio maana juzi kati tulisema wamfukuze, wamtimue wanachama SAP, aende akiwa ameng'olewa, alimwe barua leo usiku. Wao wanaikaeka usiku. Anyway, Ruge, niko kazini bwana, siwezi kuongea sana.
Shukran sana kaka Dizi wa Easy. Bwana kaka Kevin, alafu nitakuja kwako kaka Kisuda, mti mkubwa, Andrew Morgan, mzee Babu na wengine Bill Gates na Big. Twende Kevin kaka.
Ya, mimi nilitaka tu niwaambie sauti ya Watanzania. Sisi Watanzania kwa ajili ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema is our roundabout and we don't have any exit. Sijajua kwa lugha ya Kiswahili tutaizungumzaje, lakini najaribu kusema kwamba Chadema ni mzunguko wetu sisi ndani ya mioyo yetu na hatuna matokezi ya kutoka. Kwa hiyo wakae wakijua kama alivyozungumza dada Wazo, watupige watuue, watatuzika na sanda za Chadema, sio jeneza tena na zile sanda nyeupe. Sasa hivi sanda zetu sisi wapigania haki, wapigania uhuru, tunaomba kabisa tukitekwa, tukiwaa, mkipata miili yetu mtuzike na bendera ya Chadema ili tuende hata makaburini tukamwambie Mungu kwamba kama tumefufuka kwa mfumo huu, hivi ndivyo ilivyokuwa duniani kabla ya sisi kufariki. Narudisha maiki, nitaka nidondoshe hiyo message hapo ili Watanzania wajue kwamba sisi tupo na tupo milele. Asante.
Shukran sana kaka Kevin. Wasioelewa anajua kwamba habari ya Tanzania, habari ukinywa chai, no reform no election, ukiamka no reform no election, na inasimamiwa kabisa na wananchi, lakini chama pendwa, chama cha watu, chama cha wana, chama cha Watanzania ambacho kipo mioyoni, chama kikuu cha upinzani Tanzania haijawahi kutokea chini ya mheshimiwa ambaye yuko jela na bado anawapambania Watanzania, kudadadeki. Ndio mtaelewa sasa. Bwana kaka, nilisema nije kwako kaka Kisuda, alafu nitakuja kwa mtu mkubwa. Mambo gani, habari zako
Salama kaka, mambo vipi?
bwana? Salama kaka.
Sasa mimi nachotaka kusema tu kitu kimoja, Kaka Ruge. Kwanza kabisa watu wote tunatakiwa tuendelee kupush maandamano ya tarehe 28 ambayo akina Mange wameyatangaza, na hiyo wananchi itatusaidia sana, kama walivyosema watu wao wana jeshi la kutosha la kuweza kuzuia, basi wazuie hayo maandamano, na watu saizi tuendelee kuongea. Ni unfortunately kwa nchi yetu Kaka Ruge, tuna watu bado wana fikra potofu sana za kuamini kabisa kwamba oh, wale pale wanapiga kelele tu. Okay, tunapiga kelele, lakini aminini, nawaambia mabadiliko Kaka Ruge yatapatikana tu. Watu wanaweza wakasema tunapiga kelele, tunakuja hapa tunananilia, lakini wanaweza wasione ile bigger picture iliyoko. Mimi nachosema kwa mfano kama Mbowe anakuja anasoma komenti za watu na anaangalia upepo ulivyo na huwa anatusikia, na tunachohitaji kumwambia tu ni kwamba wajidanganye hivyo hivyo kama wanavyojidanganya. Na mimi juzi nilisema hapa Kaka Ruge, utakumbuka nilikwambia watu wameishiwa wote, so ACT so Chauma so nani, kwa nini hawafanyi mikutano eh? Baada ya Chadema kukatazwa hiyo mikutano, baada ya chama kufungiwa, na wenyewe wametulia sasa, wamerelax kwa sababu wanaona wale sio threat. Wewe unaona moto ambao Heche na katibu mkuu walivyokuwa wakiwapelekea, wakaona okay, njia nyingine ndio hiyo. Kwa hiyo maadui sasa hivi kama wanavyosema watu ni maadui ni wengi, na vita hii ya Chadema itakuwa ni kubwa sana kama wanavyosema watu. Ni kweli wanataka kuwanyang'anya mali zao, wanataka kukifungia chama, wamfunge Lissu ili asiweze kugombea urais, yani sasa hivi wako so desperately kutaka tu Chadema isinanilie. Sasa nyinyi kama mnaona Chadema sio threat au sio tishio, kwa nini mnaongea sana? Maki wanaongea sana, wanawatisha watu wako kimya kama mnavyosema.
Nashukuru sana ndugu yangu, nilikuwa nasubiri sana rumu ifunguliwe. Leo na mimi nimefanya fanya doria mtandaoni huku nikawa nasikia ambayo yametokea ya watu kwenda kujitambulisha huko kwamba wameona chama kwa sasa hivi hakipo vizuri, wameamua kuhamia chama ambacho wameona kipo vizuri. Lakini hizi ni comedy ambazo zimekuwepo kwenye taifa letu kwa siku nyingi na zitaendelea kuwepo. Tusitegemee kwamba zitaisha. Kwanza hawa ni madalali wa kisiasa ambao wapo wazi kabisa na wanaonekana, yaani wao wanachoangalia ni wapi tumbo lao litashibia, na ndio maana kama umemsikiliza leo huyu kijana wanamuita Jeriko Nyerere, kuna vitu vingi sana amevizungumza ambavyo alikuwa anashindwa kuipiga Chadema moja kwa moja, japo alikuwa anazungumza mabaya mengi, lakini pia kuna mengi mazuri ameyazungumza, kwa sababu kuna vitu ambavyo alikuwa anashindwa kuviponda kutokana na kwamba vipo vinaonekana wazi, japo kwamba wanachuki binafsi na mwenyekiti aliyepo kwa sasa. Na nachomshukuru Mungu ni kwamba ameliweka wazi leo kwamba kesi alizonazo Tundu Lissu ni kesi za kisiasa, wala hakuna kesi pale ya uhaini, wala hakuna kesi ambayo inaonekana pale inatakiwa kuwepo katika kesi zote zile zilizopo, na maana ni kesi za kisiasa. Sasa la kujiuliza hapa ni kwamba kwa nini wao walishindwa kuungana kama waliona ni kesi za kisiasa na kukemea au kukataa au kwenda kusimama kama alivyosema mwanzoni kwamba walikuwa wamekaa meza moja na hao viongozi, basi wakakataa wakasema hizi kesi zisiendelee kuwepo, kwa sababu tukiangalia Lissu alipambana sana akamtetea Mbowe kipindi akiwa magereza, lakini Mbowe yeye hajapambana kumtetea Lissu akiwa magereza. Lakini muujiza wa Mungu upo, muda sio mrefu muujiza wa Mungu unakwenda kutokea. Sasa pointi yangu hapa ambayo nataka nizungumze ni kwamba hawa watu pamoja na kuhama na kuendelea kukichafua chama, japo pia nimesikia wameizungumza sana Sauti ya Watanzania wakasema baada ya Tundu Lissu kushinda kule alikuwa anakuja Clubhouse na Clubhouse sana sana ambayo wamezungumza hata kina Johnson kwenye vyumba walivyokuwa huko, ni Sauti ya Watanzania. Lakini ninachokijua ni kwamba Chadema ni chama ambacho kipo ndani ya mioyo ya watu, na kipo ndani ya mioyo ya watu kivipi? Mimi kibinafsi kipindi nimeanza kuhudhuria mikutano ya Chadema, hakuna mahali popote ambapo niliwahi kupewa hata shilingi 100. Kwanza hakuna mtu aliwahi kunialika kwamba njoo kwenye mkutano.
Na watu wengi ambao wamekuwa wakienda kwenye mikutano tangu kipindi hicho, akiwepo mwenyekiti Mbowe na hata sasa akiwepo mwenyekiti Lissu, watu wengi wamekuwa wakijitoa kwa gharama zao na kwa mali zao. Lakini pia nionyeshe chama chochote Tanzania sasa hivi, hata chama kilichoko madarakani hicho wanachosema chama tawala, mimi siiti chama tawala, mimi nasema tu ni chama cha dola. Nionyeshe chama chochote ambacho kina uwezo wa kuandaa mkutano na kikasema kesho tutakuwa na mkutano sehemu fulani, au wakaandaa tu hata mkutano wa dharura wakasema tunataka mkutano, alafu wananchi wakajitokeza kwenda kuwasikiliza kama hawatabeba watu kwenye magari na kuwahonga hela. Chadema huwezi kumhonga mtu ili aje. Wananchi wengi walioko nchini kwetu Tanzania sasa hivi wameshaamka. Huwezi kumdanganya mtu ambaye ana akili zake timamu. Huwezi kumdanganya mtu ambaye ana meno yake 32 alafu unataka kumfanya awe kama mtoto mdogo ambaye anaota meno ya maziwa leo. Watu wameshaamka, watu wamefunguka akili, watu wanaona tofauti hata na kusema wameamka akili, wanaona uhalisia wa mambo ulivyo. Kuna vitu ambavyo sasa hivi huwezi kumwambia Mtanzania, anaviona yeye mwenyewe. Mtu anaona kabisa gharama za maisha zimepanda, na Chadema wanachopambania ni kuhakikisha gharama za maisha ya Mtanzania zinapunguzwa. Lakini pia kitu kingine ambacho Chadema wanapambania ni kuhakikisha rasilimali za Tanzania zinamsaidia mzawa wa Tanzania na sio mgeni. Sasa chama kilichopo madarakani, chama cha dola hicho ambacho kinashirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama, ni chama ambacho kinapambana kuuza rasilimali zetu kwenye taifa mpaka leo, na ndio maana wanataka watumie vyama madalali kama hivyo wanaita Chauma hiki na vyama vingine ambavyo viko chini yao, ili kuendelea kuwapamba waonekane kwamba ni watu ambao wako vizuri. Kama mmefuatilia kipindi wagombea wanajinadi, tumeona mgombea mmoja amejinadi kwa namna ambayo unaweza ukaona kabisa kwamba kuna upumbavu ambao hauwezi kuendelea kukubalika ndani ya nchi yetu. Mgombea anasema mimi nimezaliwa Mbeya, nimekulia Mbeya, nimesoma Mbeya, alafu kesho na kesho kutwa anataka agombee jimbo la Moshi vijijini, alafu anasema nimezaliwa KCMC, nimekulia Moshi. Unajiuliza, huyu mtu kama anaweza kudanganya watu wazima hivi na ni vitu ambavyo vinaonekana, je, tukimpa ridhaa ya kwenda kutuongoza, ana uwezo wa kwenda kutuwakilisha na kutatua changamoto zetu tulizonazo? Lakini pia tumekuwa tukiona tangu miaka ya hivi karibuni kuna mambo yalianza kuonekana, yalianza kujitokeza ndani ya nchi yetu. Kiongozi anaenda bungeni, badala aende kueleza tatizo la wananchi, anakwenda kueleza sifa za rais. Yani anakwenda kumpongeza rais, badala aseme matatizo ya watu wa jimbo lake, anasema nampongeza sana rais, ameleta barabara, nampongeza sana rais, amejenga hospitali, nampongeza rais, amejenga shule. Sasa nikawa najiuliza, kama ndio hivi rais amefanya kila kitu, kuna haja gani tunakuwa na hawa watu? Ina maana hawana maana kwetu. Kwa hiyo tusiumize kichwa sana, kwa sababu nataka niwe mfupi ili wengine pia waendelee kuchangia. Tusiumize kichwa sana, watu wa aina hivi watakuwepo na ni watu ambao wanatetea matumbo yao, wanatamani waendelee kulinda mali zao ili Watanzania wa kawaida waendelee kuumizwa au waendelee kuumia, lakini Mungu yupo, atatupigania na atatutetea. Lakini la kumalizia hapa ni kwamba wamekuja kushtuka, walifikiria kwamba Lissu atanunulika au atakuwa mwepesi kushawishika namna alivyokuwa anashawishika Mbowe. Sasa wameshangaa misimamo yake ni mikali. Sasa kinachowaumiza ni ile misimamo, ndio maana wanajaribu kumweka pale ili kumlegeza, ili kupunguza misimamo, lakini misimamo haiko kwenye mwili. Watautesa mwili pale, watautaabisha, lakini mwisho wa siku akitoka, msimamo upo kwenye moyo wa mtu. Kwa hiyo bado ataendelea kubaki na misimamo ile ile, kwa sababu anachotaka ni ukombozi wa Watanzania wote upatikane. Asanteni, niachie wengine waendelee kuchangia.
Bwana, nimepata taarifa kwamba aliyekuwa spika Bwana Ndugai amefariki dunia. Sasa zina ukweli kiasi gani bado sija verify, lakini tuendelee, tutapata hapa hapa. Bwana kaka Andrew, namba 10 mgongoni aka Babu, karibu tuendelee bwana.
Okay. Asante sana, nashukuru.
Nafikiri kila kinachotokea saizi tulikisha kitabiri na tulishakiona kama kitatokea. Kwa hiyo tusishangae, ni michezo yao wana CCM wakicheza na vyama vya siasa na vya vita. Mimi si viti vyama vya upinzani, ni vyama mbadala wa CCM. Kwa hiyo wala tusihangaike nao. Kinachonisikitisha mimi, damu ya Mawazo, damu ya Soka, damu ya Mdude na damu ya wanachadema wote ambayo imemwagika. Hii damu haitamwacha salama Freeman Aikaeli Mbowe, kwa sababu watoto watu walikufa wakiamini kwamba kiongozi wao alikuwa ni mwana mageuzi wa kweli, lakini leo wazazi hawana watoto na wengi hawana makaburi. Lakini huyu mshenzi anaweza akapanda ndege akaenda kwenye hafla ya CCM akakenua meno, na leo akatuma watoto wake waanze kuangalia kuchafua hali ya hewa na kuangalia watu watasema nini. Tulishajua na tarehe mliisogeza kwa sababu tuliitamani, lakini mshahara wa dhambi ni mauti. Nakumbuka Mrema alivyokufa. Mrema alikuwa ni mpinzani ambaye alikuja amechomekwa chomekwa, lakini nafikiri kifo chake mlikiona kwa sababu ya udanganyifu aliokuwa anaufanya. Watu waliumia, watu walijeruhiwa, na Mbowe ataishia vile vile. Yani legacy yake inakuwa ni mbaya zaidi kwake na watoto wake. Nyinyi mjiulize, kuna kitu kikiongea jana hapa. Mtu ambaye anapishana na serikali lakini mke wake ni mfanyakazi Muhimbili kwenye shirika la afya la Muhimbili, shirika la serikali. Nyie mnategemea kwamba huyu jamaa alikuwa ni mpinzani. Kwa hiyo sisi ambao tulisema huyu jamaa asichukue mwenyekiti, binafsi I'm very proud kwamba tuliona mbali sana kwamba huyu si mwenzetu. Yaani inakuwaje kushindwa uchaguzi mmoja tu katika miaka 21? Umeshindwa uchaguzi mmoja na unaondoka chama. Nataka kuniambia kweli alikuwa mwanachadema huyu? Hapana, hawa hawakuwa wanachadema, walikuwa ni madalali, na muda umefika mzuri. Mbaya zaidi, tusikate tamaa. Hii ni siku ya furaha kwetu kwamba wale tuliowasema ni madalali leo wamejidhihirisha udalali wao. Tulivyowaambia ametoka gerezani kwenda kumwona Samia, tukasema why. Alivyoitisha mkutano wa wanawake akamwita Samia, tukasema why. Alivyomnyima Lissu magari ya kuzunguka kwenye kampeni, yeye anapanda helikopta, tukasema why. Sasa mmeona kwa nini tulikuwa tunauliza haya maswali. Tumieni vichwa vyenu vizuri, msiwe mnatangulizwa na mahaba. Mahaba yanakufanya nakuwa kipofu.
7737.
Nashukuru sana Ruge, narudisha mic.
Vizuri, loud and clear.
Alright, nawashukuru sana kwa kunipa nafasi ya kusema a word or two. Nimekuwa nafuatilia kwa siku mbili tatu, ingawa niko kazini kwa nakuwa na interruptions, lakini jambo langu la kwanza nataka niwapongeze kila mtu anayefanya effort at all kwa ajili ya kuendeleza Tanzania kama taifa. Ni hali ya kuwa selfless and especially katika any level ambayo mtu anafanya contribution. It's a lot of risk ambayo watu wana take na kuongea na kusema mambo kama haya, lakini kwa mtu ambaye unapenda haki na unapenda kuwe na overall future ya nation, especially a good nation like Tanzania, nadhani napenda kumpongeza kila mtu katika level yake kwa kweli, kwa sababu it's not easy. Watu wengi ni rahisi tu kukaa kimya na kuangalia kitu kama mpira tu na not to comment. Kwa hiyo kwa nyinyi wote mnaofanya effort, mimi najitoa kabisa kwenye hilo group kwamba I haven't done enough na probably I need to learn to do enough, lakini napenda kuwapongeza wote kwa juhudi zenu. And the other thing, Bwana Ruge, nimefurahi kusikia ile clip uliicheza ya Tundu Lissu ambayo aliongea juu ya kwamba our nation won't be saved by God, we need to put an initiative. Huku niliko kuna msemo mmoja unasemekana kwamba trust in God but keep your gunpowder dry. The reason why I'm saying that ni kwa sababu I feel kwamba hizi grassroot movement ndio mara nyingi ambazo zina yield matunda. Kwa hiyo all in all, inabidi pia tujaribu kuweza kufocus kwenye kuinspire the younger generation and the future generation to understand kwamba your right And the overall well-being ya nation yako is not something to be taken for granted, kwa sababu hizi mali asili tulizo nazo kesho zitaisha, lakini kama tukiwa na strategic movement of a nation as a whole, tutaweza kusurvive na kuwa there for the longest time as we can. Na mara nyingi tukiweza kuendeleza nation yetu ikawa in a good stance, ita employ watu, ita welcome so many people, na sisi wazawa we won't be going anywhere to look for opportunities rather than in our own home country. Kwa hiyo that's all nitaka niseme, na nashukuru sana kwa nyinyi wote mnaofanya effort, and I would like to congratulate all of you. Thank you.
Bwana, shukran sana kaka Big. Mi ni mara ya kwanza kusikia, lakini uendelee kuwa na sisi hapa kaka, utapata mengi. Bwana, sauti zisikike, isiwe nasikika ya Ruge peke yake bwana, watu wapate flavor tofauti tofauti, kama leo wamekusikia wewe dada Claire huyu hapa na Blink kivyovyote vile, yani iwe inaleta radha nzuri sana. Sasa stay here with us, mambo yatakuwa ni moto kwelikweli. Dada Claire, uko unasemaje sasa?
Kaka Ruge, nina tafsiri tu. Unajua Polepole alisema kuwa kuna wengine watatoka wataeleza wanayakusema, na akasema kuwa kuna yule mzee ambaye aliandika barua ya kujiuzuru na rais amefika kwenye podium akasema, hey, makamu wa rais ameandika barua ya kujiuzuru. Sasa ikabidi wamfuate yule mzee wamuombe abadilishe badilishe yale maneno kwa sababu ni noma rais kukosea. Kwa hiyo kuweka sawa ili rais hajakosea, ikabidi yule baba atoke aseme ilikuwa hivyo, mimi nilishafanya kazi huku huku. Alizunguka zunguka sana, lakini ile mistake ilikuwa ni mistake ya rais ambaye ana kichwa cha kuku, ajue akisimama kwenye podium aongee nini, abakize nini. Na akasema kama mnakumbuka, alisema wako wengi wa kutoka, na pia Job Ndugai kujiuzuru kwake uspika hakukuwa kwa kawaida, atatoka ataeleza. Sasa tafakari inakuja, Job amekatika ghafla. Kwa hiyo kuna mambo mengi wahuni hawataki yajulikane. Tutakuja kujua kifo ni nini, na kwa sababu afya ya Job Ndugai pia tulikuwa tunajua ni mgogoro, na akajiingiza kwenye stress za uchaguzi, pamoja na kuwa alitangazwa mshindi, lakini alipitia changamoto nyingi sana. Kwa hiyo ndio hivyo, tumesha confirm sasa hivi imeendelea kwenye mitandao ya kijamii, habari ni kuwa Job hatunaye tena. Job, Mheshimiwa Spika aliyepita, aliyekuwa spika wa bunge Job Ndugai, sasa hivi hatunaye tena. Shukrani.
Alright.
Kaka Ruge, samahani kidogo kukuingilia. Nilikuwa nasema kwamba kumbuka kwamba leo Polepole anaongea na maongezi yake ni muhimu sana kuchukua vitu kadhaa mle ndani, tusiyadharau sana. Sasa sijui utatuconnect huko au itakuwaje, itakavyoamua wewe. Kama utaona haifai sawa. Saa 12 za UK ambayo Marekani sijui itakuwa saa ngapi, ambayo ni saa 2 za Tanzania, ataunguruma. Kwa hiyo leo anakuja kutupa vionjo vingine. Kuna watu wengine wanasema tumwache, lakini nafikiri ni kuna vitu ambavyo tunaweza tukavitumia katika kupambana na hao wahalifu wetu. Nashukuru, ilikuwa ni hilo tu.
Alafu Imru pia tu.
Bwana mti mkubwa, bwana mti mkubwa.
Asante Kaka Ruge. Nilitaka tu nizungumzie taarifa ya Ndugai ambayo nimeona kama dada Claire ameconfirm kwamba ni kweli imetokea. Nafikiri tuna la kujifunza hapa. Ndugai huyu huyu juzi nilikuwa naangalia clip yake moja wakati Tundu Lissu amezungumza na akasema naomba muda wangu ulindwe. Aliambia maaskari mtoeni nje huyu. Lakini tunaona baada ya Tundu Lissu kupigwa risasi, Ndugai huyu huyu ndiye alizuia watu wasiende kufanya maombi ya kumwombea Tundu Lissu. Lakini Ndugai huyu huyu ndio tunaona alizuia matibabu ya Tundu Lissu kwa sababu kuna ile haki ya mbunge, anapopata tatizo akiwa mbunge anatakiwa kusimamiwa na bunge kutibiwa. Ndugai huyu huyu tuliona alizuia matibabu ya Tundu Lissu, kwa hiyo hakuweza kulipiwa gharama na serikali. Ndugai huyu huyu ndiye aliye kaa kikao cha kupanga namna ya Tundu Lissu kwenda kushambuliwa na kupigwa risasi. Sasa leo tuna la kujifunza hapa. Natakiwa tuwe makini sana. Unaweza ukafikiria kwamba unamtendea mwenzio mabaya leo, kesho akakukuta wewe. Nilitaka tu niongezee hapo.
Yes, exactly. Ndio nachosema kwamba acha aende tu mheshimiwa wewe Ndugai ulimnyima Mheshimiwa Lissu matibabu yake pesa.
Msisahau pia alimfukuza ubunge akiwa mgonjwa wodini. Alifukuzwa, aliletewa barua ya kufukuzwa ubunge eti kwa kuwa ni mtoro bungeni. Nani alikuwa hajui?
Na bado ndiye alipiga udalali wa COVID-19. Huyu huyu Ndugai ndiye aliyelazimisha COVID-19 kusaini na akawalinda bungeni.
Ya tuendelee kaka Pacha, tuachane na watu wanaenda kukutana na shetani. Kaka.
Alafu pia aliunda tume ya kuchunguza shambulio la Lissu, lakini ile ripoti mpaka leo haijawahi kusomwa popote. Hiyo tume ilikuwa inaongozwa na mtu alikuwa anaitwa Adadi Rajabu, na baada ya hapo Adadi Rajabu 2020 akaenda kugombea ubunge kukao Muheza, akaongoza kwa kura za maoni, lakini jina lake likakatwa, akachukuliwa Mwana FA. Asante.
Lakini Job huyu huyu ndio aliinjinia kumwondoa Profesa Assad kwenye nafasi yake. Let's not forget that as well.
Yasiyokuwepo. Hakuna habari ya kualikana kwenye vikao vya mambo, mnaenda kuzungumza mambo yasiyojulikana. Ni mapambano ya kudai mabadiliko ya kimsingi ya nchi yetu, na itakuwa ni siasa za mshike mshike kweli kweli, kwa sababu ndiyo historia ya binadamu ilivyo, historia ya mapambano ya ilivyo dunia nzima. Haki nchi hizi tunazopenda kuziangalia, kuzitolea mfano, kitu pekee huwa hatusemi ni kwamba walipataje hivyo vitu ambavyo tunavipigia chapuo. Walivipata kwa kutumia kwa shida kubwa, kwa mapambano makali. Napenda sana kusema Kenya. Mimi ni mshabiki mkubwa sana wa nani wa constitutional politics za Kenya, wa siasa za Kenya za kikatiba na katiba ya Kenya, za jinsi Kenya inavyofanya mambo yao. Na wananisa ni mwanafunzi sana wa siasa zao, lakini somo kubwa la Kenya ni wamefikia wapi, wamefikaje kwenye hapo walipo. Ukisafiri kutoka Nairobi kuja Arusha ni dunia mbili tofauti, kati ya Nairobi mpaka Namanga na Namanga mpaka Arusha. Ukitoka Nairobi mpaka Namanga, alama unazoona barabarani, mabango, nini, business, uchumi, ni watu wako kazini. Kama ni mashamba, ni mashamba kweli. Ukitoka Namanga, ukitoka ile barrier ya nani ya nani ya immigration ya custom, ukiingia hivi mama, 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 picha njia nzima ni mama. Nyie hamna biashara yoyote ya kiuchumi. Biashara yenu ya matangazo ni ya mama.
Si ndio anaongoza hayo nani mapambano ya kiuchumi?
Kwani Kenya hakuna anayeongoza mapambano? Nyie ni nchi ya aina gani? Hii ni nchi ya aina gani? Na kwa hiyo kila kitu unachokiona kuanzia Namanga kuja Arusha ni kidogo kuliko cha Kenya. Cha Kenya ni kizuri zaidi ya cha kwetu. Tofauti.
Mapambano haya ambayo unataka kuyaongoza kwenye uwenyekiti wako, hili ni swala ambalo mimi nimekuwa nikijiuliza kwa muda mrefu. Unayaongozaje katika mazingira ambayo CCM wako kama walivyo na mbinu zao za kutaka kuhakikisha wanabaki madarakani zipo kama zilivyo. Kwa upande mwingine huku mmekuwa mkihangaika kupata ule uungwaji mkono wa wananchi. Ulisema mwenyewe hata wakati ule wa uchaguzi kuna mmepeleka vithibitisho kwamba uchaguzi umeibiwa, watu wamefanyiwa, watu wameuawa kwenye uchaguzi. Mnawaita wananchi waje barabarani, hakuna mtu anayekuja. Unaposema tunataka kufanya Mapambano haya unatumia nyenzo gani wakati hauna watu na kule kuna upande ambao una nguvu, una kila kitu, unafanyaje haya mapambano?
Watu wamekwenda wapi? Mwaka 2011, 2011 tulikuwa nazungumzia Arusha, kulikuwa na maandamano ya Chadema kupinga yaliyokuwa yametokea kwenye uchaguzi mkuu wa 2010. Maandamano yale yalipigwa marufuku na jeshi la polisi, lakini viongozi wa chama na wanachama wetu na wafuasi na wananchi wa Arusha walijitokeza kwa maelfu na yalisambaratishwa kwa ukatili mkubwa sana, pigwa mabomu, watu waliuawa, tukakatazwa kwenda kufanya shughuli ya mazishi, tukalazimisha kwa nguvu ya umma kwenda kufanya shughuli ya mazishi ya wale waliokuwa wameuawa. 2011 na 2012, 13 kama sikosei, tukapigwa mabomu uwanja wa Soweto Arusha pale pale, maandamano kama 2000 na kabla ya 2013, 2012 tulifanya maandamano Morogoro. Muuza magazeti anaitwa Alizona akapigwa akauawa na polisi, lakini tukalazimisha tukafanya mkutano kwa sababu wananchi walikuwa wanatuunga mkono.
Wamekwenda wapi?
Swala ni wamekwenda wapi? Wamekwenda wapi?
Pambania kutoka gerezani ni ya kwetu sote. Haya maneno yanaishi, kama yalikupita yasikie leo, popote ya kuingie ulipo. Aliyoyaongea ni ukweli, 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 na utabaki kuwa ukweli. Watu wako wapi wa kuandamana? Ndo tunaulizaga, kwa nini watu hawajitokezi kuandamana? Sijui mnaelewa. Ngoja niulize hivi, sijui mnaelewa? Sijui mnaelewa kweli? Eh? Eh? Ni kitu kizuri sana tena kucheza hii kitu nyakati kama hizi, kwa sababu ili nguvu ya kwenda mahakamani iongezeke zaidi. Mtu kama huyu ndo nasikia serikali wanataka kutoa mashahidi walioficha sura zao, kwa sababu wanajua ni hatari kwao. Mtu wa namna hii, wasikia hiyo ukweli usiokuwa na dosari ya aina yoyote. Ongelea mapendano, maandamano yasiyokuwa na tija, watoto watu wanauawa. Bana, tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee?
Twende, tuendelee,
Nasema tuendelee. Asante.
tuendelee.
Baba udadeki ni hapa, ni yeye tu ndo sehemu sahihi, ni yeye na kaka.
Walitaka kumpiga vita, Mungu akamlinda. Wameenda kumwona mke wa Jesus. Mtu pekee aliyemwona mke wa Yesu ni Ndugai.
Ndugai bwana, Ndugai utakuwa umekufa vibaya sana kama amekupaka hata mafuta ya kunyoosha viungo, maana una dhambi umetenda nyingi sana. Kwa hiyo wewe wasalimie huko bwana, lakini sasa uondoke na masisemi mengine haya ambayo yametenda dhambi bwana. Sisi hatuna muda wa kuomboleza ujinga, sisi ujinga mtupu. Bwana, dada Vicho tusalimie kwanza, mimi kabla sijaendelea nani yeye. Dada Vicho, Dada Vicho Dreamer, Dada Vicho, nitakuita mpaka utakuja ise. Dada Vicho, Dada Vicho. Haya, mimi nakuacha. Tuendelee, tunaendelea na mheshimiwa ni yeye. Mimi sitoi kitu hii kaka. Yaani mpate leo, mpate kusikia vizuri. Maybe tulipita pita kwa haraka haraka kipindi hicho kwa sababu tulikuwa tupo kwenye harakati za chama, lakini maneno yanaingia vizuri. Haya.
Udanganyifu. Na ukiachana na huu udanganyifu, wananchi wataona, na wananchi wakiona watakufuata.
Unaweza kuelezaje uhusiano wako wa sasa na mkoa?
Tukikutana hivi kwenye vikao hatupigani ngumi,
Lakini uhusiano hauko kama ulivyokuwa mwanzo.
hatuko kama tulivyokuwa. Mwenyekiti aliyekwenda gerezani sio mwenyekiti aliyetoka gerezani.
Ya.
Huyu sio mimi peke yangu ninayesema hivi. Mimi sasa ni mimi.
Bwana Mheshimiwa Lissu namna gani?